Ili uyajue mengi yahusuyo jamii inayokuzunguka na yaliyomo ndani yake, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi chetu cha Sema Nasi, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatano ifikapo saa 10 kamili za alasiri kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika mimi ni Rashid Salim Mohamed, na leo katika studio zetu namba 2 tuna ugeni adhimu hapa. Nina magwiji na niko na wazee wetu, na hii ni tunu kwetu sisi. Watazamaji, mmekuwa mkitazama vipindi mbalimbali ambavyo wameshiriki wazee wetu hawa, na kwa kweli mmefaidika na imekuwa ni kivutio, na leo tumejaribu kuchukua maoni yenu na maombi yenu kuyafanyia kazi. Leo niko naye Sheikh Salim Said, mwandishi nguli wa habari hapa visiwani Zanzibar na nje ya mipaka ya Zanzibar. Lakini niko naye gwiji mwingine, mtu mzima, niko naye mzee wetu pia mwenye historia pana na mtu ambaye ana sifa ya pekee yake, huwa hapendi kupindisha pindisha mambo. Niko naye mzee wetu Mzee Enzi Twalibu. Wazee wangu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Vipi hali zenu?
Alhamdulillah.
Hatujambo.
Kwa tathmini ambayo tumeifanya, kwa kweli watu wameguswa. Mmekuwa mkitoa taaluma hapa Al Fatah TV Online kwa nyakati tofauti. Sasa tumepokea maoni, tukasema ni vema sasa tukae meza moja hapa tuweze kuangalia Zanzibar yetu, hasa kwenye tamaduni, lakini na maisha ya Wazanzibari. Na kutokana na taaluma zenu, uzoefu wenu, lakini umri zaidi, tunaamini tutajifunza mengi kwenye kipindi cha leo. Karibuni sana.
Asante sana.
Naam. Na ningependa kuanza kwako Sheikh Salim. Tumekuwa Naam.
Labda kwanza ni vizuri wewe na wenzako wakajua mimi na huyu bwana tuko vipi.
Naam. Naam.
Sheikh Enzi bin Abud bin Talib
Naam.
ni sahiba yangu, mwenzangu na ndugu yangu.
Mashallah.
Tumeanza kujuana tokea mwanzo wa miaka 50. Tumecheza pamoja na bahati nzuri sote tumechezea mpira klabu moja ikiitwa Wolverhampton Wanderers.
Naam.
Sasa hivi inaitwa Ujamaa.
Ipo bado timu ipo.
Ipo, lakini imeteremka daraja kwa sababu kuliingia vurugu vurugu katikati hapa.
Naam.
Wachezaji wetu wengi kabisa wazuri wakachukuliwa na jeshi, polisi.
Mm.
Kwa hivyo timu ikadhoofika, kwa sababu katika timu ukishachukua wachezaji 7 wa 8 kujenga tena upya, alafu ingeingia mambo ya kisiasa vile na nini, kwa sababu klabu yetu ilikuwa inachukiwa.
Mm.
Inachukiwa kwa sababu ilikuwa ni kigezo cha maisha ya Wazanzibari. Kulikuwa kuna Washihiri, Wangazija, Watumbatu, Wamakunduchi, Magoa, Wahindi, Mabaniani, Mathnashi na Wazungu.
Mm. Naam.
Timu yetu ilikuwa mseto wa aina yake. Na headquarters ni Raha Leo.
Mm.
Lakini kulikuwa kuna watu kama mimi natoka Majongo, basi Kipande, wakati mwingine ndio kote kwetu kuwili. Watu wanatoka Malindi, wengine wanatoka Miembeni,
Mhm.
wengine tunakwenda kuwachukua siku ya mchezo kutoka Chwaka. Goalkeeper wetu mmoja maarufu alikuwa mtu wa Matemwe, alikuwa goalkeeper wetu Muhindi mmoja mzuri sana.
Mm.
Tulikuwa na Magoa, tulikuwa na mzungu Mwingereza
Unaongelea miaka gani labda hapo?
ya 60, ndivyo tulivyokuwa.
Mm.
Lakini zaidi tumeanza kazi wakati mmoja.
Mm.
Yeye mwenzangu alikuwa zaidi katika gazeti la Tano, baadaye tunaita CCM, Uhuru na Nationalist.
Mm.
Baadaye ndo ikawa ikaja na gazeti la Mzalendo, Nationalist likafa, tukaanza Daily News, gazeti la chama.
Mm.
Mimi gazeti la serikali, Daily News.
Mm.
Lakini pia yeye akafanya kazi katika chama na mie nikafanya kazi katika idara ya chama, lakini kwa mlango wa katikati, si wa nyuma wala mbele.
Kwa sababu nilikuwa nini mwandishi wa habari wa Maalim Seif Sharif Hamad akiwa waziri kiongozi. Sasa wakati akiwa waziri kiongozi, Maalim Seif alikuwa pia ndo mkuu wa idara ya uchumi na mipango ya CCM, ambao wakati mwingine na Sheikh Enzi tukimwita kutusaidia katika kuunganisha kati ya serikali ya Zanzibar na serikali ya Muungano kuhusu mambo ya vyama. Hivyo ndivyo nilivyo mimi na mwenye enzi na enzi. Hata nikiwa na problem zangu za kifamilia, za kinini, za kimaisha, nazungumza naye na yeye anazungumza na mimi.
Mashallah. Mashallah.
Ni wangu kabisa.
Mashallah. Basi na sisi tunashukuru sana kuona muunganiko huu kwenye kipindi chetu cha Sema Nasi. Karibuni sana.
Asante. Naam.
Na labda nijalizie kitu kimoja, Sheikh Salim wasahau, timu yetu pia wamecheza watu kama Dr.
Naam. Naam.
Sheni, Balozi Seif Idi, actually
Shamsi nahoda.
Balozi Seif Idi kateuliwa kuwa Foreign Service Officer pale kwenye klabu.
Naam.
Alikuwa pale, akaja akaambiwa bwana kuna kazi huku na nini, alishtuka. Na alikuwa mwalimu wa skuli wa kawaida, kufika na baskeli yake pale.
Naam.
Basi sasa nakwenda kuwa balozi, kumbe kaajiriwa Foreign Service Officer daraja la pili, lakini akaenda akafanya vizuri. Kwa hivyo kama alivyosema Sheikh Salim, mimi na yeye tumetoka mbali sana, na mwenzangu ni sijui niseme tumie neno gani, kama ni icon, ni mtaalamu sana katika masuala ya habari. Lakini kama tulivyo Wazanzibari, tukiwa kwetu hapa hatuthaminiani, lakini tukiwa nje tunathaminiana. Kwa mfano Sheikh Salim naye nafikiri ameenda Uingereza. Kwa mfano ukaenda pale Uingereza, ukifika pale Cardiff pale unawakuta Wazanzibari pale, hakuna Muhindi, hakuna Mwarabu, hakuna Mpemba, hakuna, wote ni kitu kimoja, wote nakwambia. Kwa hivyo anavyozungumza Sheikh Salim ni sahihi kabisa. Na jingine ambalo hakuligusia sana, lakini kasema kwa kidiplomasia, yeye alikuwa msaidizi wa Maalim Seif, tena msaidizi wa kila kitu, kwa sababu huyu bwana wacha utaalamu wake, lakini lugha anazimudu. Salim anamudu sana Kiingereza, anamudu Kiswahili, anamudu, na aliweza kucoexist na Maalim Seif kitabia, kwa sababu Salim yuko straight, hafichi kitu, na ndio maana wengi hawamuelewi, wanamuona kama mkorofi korofi hivi, lakini ndo yeye kifuu anaita kifuu, haiti kikombe.
Naam.
Lakini jingine ni mtu ambaye kwa lugha ya vijana anasema ni mtoto wa mjini, kazaliwa Kisima Jongoo, jirani na mzee Karume pale, na jirani zaidi na marehemu Bakari Abedi, ndio tutakuja tukumzungumza, ndio katika mila na tamaduni ambao waimbaji maarufu.
Ndio.
Sasa Salim aliwapiga konzi kina Amani hawa, kwa sababu kacheza nao, they were so close.
Naam.
Lakini tulipokuwa Dar es Salaam, yeye mwenzangu yuko Standard pa kwenye gazeti, lakini alifikia kwa mhariri katika michezo, na katika fani yetu hakuna coverage ngumu kama michezo. Ukimwona mwandishi wa habari anaweza kukava michezo vizuri kimaandishi, huyo bingwa kweli kweli. Sasa Sheikh Salim akafikia kuwa editor, lakini vile vile gazeti lake wamepita watu wengi sana, kina Grimshaw, Babu, akasahau kumtaja Abraman Babu alikuwa mhariri pale. Baadaye akaja Mkapa marehemu rais, akaenda pale, lakini Mkapa vile vile alikuwa bosi wangu, alikuwa mkurugenzi wangu pale Shihata. Sasa background ya Salim ni kubwa sana, na nampongeza.
Inshallah.
Mimi sina asili ya kupongeza, ukiona nampongeza mtu basi anafanya kweli. Salim mpaka leo anajitolea Zanzibar kuwafundisha waandishi wa habari wadogo, anafanya kazi katika gazeti pale Zanzibar Leo, anatoa miongozo, anaandika. Sasa nasema sisi Wazanzibari sijui tumefikwa na nini sijui, lakini zile best brain tunazipeleka bara. Limtaja hapa Dr. Salim Ahmed Salim, ndo aliipaisha Bara alikuwa UN kule, actually kaipigania mpaka kafikia level ya leo. Mtu huyu bara wanamheshimu, Wachina wanamheshimu, hapa hatumjali. Sasa Salim, kwa sifa za Salim unaweza ukamwona kwamba labda si mtu wa kawaida, lakini ni amepata exposure kubwa, amekwenda sehemu mbalimbali, kafanya kazi Ghana, Nigeria. Bahati nzuri mimi nimesoma Ujerumani kule na yeye kasoma huko, lakini kasoma nchi nyingi, Czechoslovakia wapi, na akikupa hadithi ya Czechoslovakia utafikiri kazaliwa pale. Sasa ndo nasema watu aina hii ni wachache sana, wenye utaalamu mkubwa, wenye exposure kubwa, lakini bado yuko nyumbani anawasaidia waandishi wa habari pale vijana, anafanya kazi, anaandika katika gazeti la serikali, na sina hakika kama analipwa, sijui, lakini anafanya kazi kubwa.
Naam.
Manake kuna gazeti moja, sijui kama Sheikh Salim bado linaendelea kutoka, lile la Kiingereza la Zanzibar Leo.
Zamani. Jana nimewaandikia makala yangu.
Naona anaandika yeye kile Kiingereza unaona mle ndani.
Naam.
Maana na sisi tatizo letu kubwa Zanzibar ni wazuri mno, lakini lugha tuko nyuma kidogo. Unaweza kumkuta mtu ana master na nini, lakini Kiingereza kiko nyuma.
Naam.
Asante.
Mimi nadhani
Asante.
Asante.
nimemzungumza Salim katika eneo hilo, na sikumpa sifa kwa kuwa ni mwenzangu, ndivyo alivyo.
Naam.
Hata alipokuwa mwandishi wa Maalim Seif, yeye ndo alikuwa akiandika hotuba kama nilivyo mimi kuandika mahotuba, na yeye ndo anaandika mahotuba, maripoti, maneno. Actually Salim ni mtoto wa Zanzibar, Mzanzibari, ana uchungu wa nchi, ingawa katupiwa mawe mengi mengi, sijui nani nani, ndio sote hivyo, mara unaambiwa sijui Hizbu, mara Mkafu, mara Mwarabu, mara nani.
Asante.
Sisi fani yetu, fani ya uandishi wa habari haina chama.
Naam. Naam.
Sisi waandishi wa habari hatuna chama.
Asante, asante.
Kazi yetu sisi ni kuripoti, kuexpose, kusema kweli, kuripoti kweli, kufanya utafiti, research na kuandika. Lakini tuna nguvu kubwa. Hii kalamu zetu sisi zina nguvu kubwa.
Na moja ya tatizo ambalo sasa hivi tunaliona, mtaniambia wakati wenu lilikuwepo. Mwandishi wa habari unafanya majukumu yako kitaaluma, lakini wanatokeza watu pembeni wanataka kukupindisha katika taaluma, uandike au ripoti kwa mujibu wa matakwa yao. Hii ni changamoto ambayo hasa kwa Zanzibar na Tanzania ambayo tunaiona. Sijui wakati wenu lilikuwepo.
Mimi naweza kusema wakati wa mtu mmoja anaitwa Mwalimu Julius Nyerere, hii taaluma ilipata heshima kubwa sana.
Naam. Naam.
Nimewahi kuhadithia watu mara nyingi sana. Kila mwezi anatuita Msasani pale editors. Piga chai pale na nini na mazungumzo. Siku moja tumemkuta kahamaki sana. Nikamuuliza Mama Maria, kuna nini? Asema, mnamuudhi baba mzee wenu. Atakwambieni mwenyewe. Nini? Kila tukijaribu kukumbuka tumeandika nini katika wiki hii ambacho mwalimu kimemuudhi. Sema kila siku picha yangu, utafikiri gazeti la Butiama. Nikitaka gazeti langu nitafanya, sitaki kuona picha yangu kila siku. Wekeni picha za wananchi, habari zao. Sasa akatuambia kwamba makuja, akataja mawaziri, lakini haina haja, wengine marehemu sasa hivi. Kuja kulalamika hapa. Nikamwambia nini mwalimu? Nikamwambia sikiliza, mimi yani yeye mwalimu ndio mhariri mkuu wa hili gazeti. Sasa watu wakinichamba mie, niacheni mwenyewe, nitawaambia vijana wangu. Lakini wanalaumu, wacha walaumu. Kama nyinyi mnataka kujibu kwa niaba yao au nyinyi mmepondwa pondwa, basi na nyinyi jibuni. Sio mkae huyu hafai, si mwenzetu na nini, sitaki mambo haya. Kwa hivyo tulikuwa very independent. Tulikuwa na ukurasa unaitwa Letters to the Editor, barua kwa mhariri. Humo utaona watu wanavyoikosoa serikali. Huyu hafai, huyu mwizi, huyu hivi, huyu hivi. Wanataja mpaka na majina na tunaweka. Hawa walikuwa na kule Nationalist na Uhuru. Kulikuwa kuna kitu action line.
Hiyo mtu analeta malalamiko yake kwenye gazeti la Uhuru na Nationalist, wanapeleka kwa yule waziri, na Mwalimu alisema siku 7 hajajibu mtu namfukuza kazi kama waziri au kama nani. Kwa hivyo ilikuwa sisi ni kama kiungo cha kati cha wananchi na nani. Kwa mfano ikitokea pahala kuna jengo barabara, tunakwenda kuuliza, tunataka zabuni tuzione,
Na mkipewa.
na tukipewa, sio mambo kuficha ficha, wote umefanya kwa nia njema. Hakuna nia njema. Nia njema fanya wewe na familia yako. Zabuni tukizihoji, wangapi? Ehe, huyu kafanya hivi, huyu kafanya, ana qualification gani? Kiasi gani mmekubaliana? Muda gani utajengwa? Kati ya hawa wafanyakazi wangapi wa Tanzania? Sio leo na mnafanya zabuni tunaletewa watu tu kama nini haya mahoteli yetu, unamkuta mtu kutoka India na usafi wa kitanda, sijui dereva wa China katika ujenzi wa barabara anaendesha gari. Wazanzibari watafanya kazi gani?
Zamani si nyuma, tulikuwa na uhuru wa kufanya kazi zetu independently, na wakubwa zetu wakatujengea utamaduni wa kutokuwa waoga. Hata mimi nilipoanzia Zanzibar kufanya kazi, alikuwa mkubwa wangu mmoja anaitwa Ahmed Yahya, kina Yahya, yeye ndo alikuwa kwa Abu Dhabi.
Yuko Abu Dhabi sasa hivi.
Safari moja alinisaini mimi kwenda kukava Ikulu wakati wa mzee Karume, ndio sababu mimi nikawepo pale Ikulu kwa mwandishi wa Karume. Tumekwenda pale sasa, mzee Karume watu walifikiria anatisha sana, anatisha, lakini ukimjulia hana tatizo. Sasa tukafanya coverage ile, akaniambia sikiliza we mtoto, hivi ninavyosema kapeleke kule kwa bosi wako yule, mwambie yule Sheikh Salim mzee yule, haya maneno atoe vile vile, sitaki kupunguza chochote.
Yaani mzee Karume.
Ehe, ananiambia mimi. Alafu tulikuwa nampiga picha moja, Mwenyezi Mungu amrahamu, anaitwa Omar.
Amin.
Akawa anapiga picha, mara kaanguka hivi, mara kakaa hivi. Sasa mzee Karume anamtizama, anamtizama. Bosi wetu Ahmed Yahya akaniambia, Enzi, huyu ataulizwa sasa hivi zipoza kuanguka, mara kapiga hivi, kapiga hivi. Mwenyezi Mungu ajalie hizi picha zimo, zikiwa hazimo sijui itakuwaje. Sasa mzee Karume akamwambia, oh, piga picha ulali kweli kweli, hebu nionyeshe moja. Hamna zile. Akatoa akawekwa ndani.
Ina maana alikuwa hapigi au zilifutika?
Unajua kuna watu wengine, ndio maana nasema kama alivyosema Salim, waandishi wa sasa hivi
Naam.
waoga, na ndio maana wanatumika na wanasiasa na viongozi. Hata mimi wakati fulani nilipokuwa mkurugenzi wa habari,
Naam.
kuna waziri mmoja amefariki maskini, na sitaki kumtaja jina lake.
Ndio sitaji.
Alinipigia simu akaniambia, mkurugenzi, nataka mwandishi wa habari, lakini akataka mwandishi wa habari jina la mwanamke na lihifadhi.
Naam.
Mimi nikamjibu yule mheshimiwa, sasa wewe unanifanya mimi kuwadi, wewe unataka mwandishi wa habari usinitajie fulani na mwanamke.
Dhamana ya kupanga nani aende kwenye function ni ya kwako.
Ehe. Sasa mheshimiwa yule akafikiria mimi mwandishi mwoga, akaniambia nitakukata miguu. Nikamwambia sikiliza wewe nenda kamwambie rais anifukuze sasa hivi, kwa sababu mimi hapa nilipo sikuchaguliwa na rais, mimi ukamchagua Mungu kupitia mkono wa rais. Sasa wewe ukinitisha tisha, sasa what had happened?
Naam.
Basi kweli yule bwana mkubwa kaenda kwa rais, lakini hakujua kama mimi mtoto mjini wa mjini, yeye hajafika, mimi nishakwenda. Nikamwambia rais, nikatia na chumvi kwa rais pale. Huyu ananifanya mimi kuwadi. Alo, hiyo nitamuondosha, na akaondoshwa kweli. Sasa waandishi wa leo problem yao waoga sana, lakini hata upeo wa elimu mdogo pia hawataki kujiendeleza.
Wajuaji.
Wewe unaweza kumkuta mtu mtangazaji jina, juzi nilicheka mimi, mtangazaji mmoja anatamka jina la Trump, anasema Trumpeta. Sasa ni tatizo. Unaona?
Lakini vile vile kuna vitu ambavyo vinajitokeza sasa hivi katika hizo tamaduni zetu ambazo sisi
Labda kabla ya samani, kabla hatujakwenda kwenye tamaduni, umezungumza kitu ambacho naona ni muhimu sana. Umesema mwandishi hana chama.
ndio
Ndio.
Mwandishi hana chama. Lakini naam.
Anacho, lakini chama chenyewe ni umma wa Zanzibar au wa Tanzania.
Naam. Naam.
Yeye ni kiungo cha kati ya serikali, vyama vya siasa na jamii.
Naam.
Chama chake ni kuwa civil servant, yani mtumishi wa umma, sio mtumishi wa CCM au serikali.
Naam.
Isipokuwa yeye anaunganisha kuleta amani, maendeleo, lakini sio awe hewala bwana anapokea tu. Kwa mfano ikitolewa ahadi, unakuja kumuuliza ulitoa ahadi hii iko wapi?
Labda tuangalie kwa mazingira ya hapa Zanzibar. Hapa Zanzibar tuna vyama vikuu viwili. Tuna Chama cha Mapinduzi CCM na ACT Wazalendo ambao kwa nyuma imetoka kwenye CUF. Sasa kutokana na siasa ambayo ipo nchini, ni wachache ambao wanakuwa chama chao ni umma kama walivyosema. Lakini siku ya siku mwanahabari sasa au mwandishi wa habari anapokuwa sasa amejiegemeza kwenye chama, anaweza akafanya kazi zake kwa ufanisi.
Haiwezekani.
Na nini ungependa kusema?
Unajua kilichotakiwa kama unataka kuwa mwandishi wa habari, tabia hiyo hiiwache. Acha uandishi wa habari ukauze nyanya, ukauze mbatata, mashelisheli, lakini ukiwa mwandishi wa habari unatakiwa uwe hivyo. Na moja kaizungumza habari ya enzi hapa ni ujabari, courage. Courage ya nini? Kusimamia ukweli. Mimi na experience moja naijua huyu. Nikawekwa ndani, lakini siku ya pili yake mwalimu alipata habari nikatolewa. Mzee Kawawa, mimi nataja, alitoa habari fulani wakati ule kuna matatizo kuvaa nguo, nyewe wengine hamjazaliwa.
Naam. Naam.
Tunasimamishwa Dar es Salaam pale na askari polisi na mtu mwingine unapimwa. Kwa mfano kisuruali kwa chembamba za chini ya inchi 14 hii tia katika gari.
Mm.
Mwanamke hivyo hivyo, mini skati. Alafu akaja kuzungumza habari ya maduka yote yafungwe vijijini na nini. Sisi tukatoa, alafu tukaandika na editorial maoni kwamba hii sio haki kufanya hivi.
Mm.
Sasa jamaa Sheikh Rashid nafikiri akakemewa katika chama na mwalimu akatwita.
Mm. Mm.
Mimi sikusema kama umesema. Sikusema umesema. Na tepo hii hapa. Ulimi uliteleza. Nikamwambia sawa, na si kalamu iliteleza. Kanasema wewe mbaya, nikamwambia ndio. Kachukuliwa.
Naam.
Huu na polisi na kasema hiyo kwamba mwalimu alikuwa jamaa, sisi tulikuwa tuna uwezo editor. Uli mwabulukutwa akapeleka message kwa mwalimu.
Mm.
Kumetokea hiki.
na katika fani yetu kuna kitu kinaitwa passion na impassion. Sasa sisi hatutakiwi kuwa partial wala hatutakiwi kuwa impartial. Inatakiwa kuwa katika kati na kati, in between.
Kama mwamuzi wa mpira.
Mm.
Na hatutakiwi kupewa msukumo na wanasiasa, viongozi wa serikali wala nini. Labda nitoe mfano, mimi ulinikuta siku moja tulikwenda kukava na mzee Karume alikuwa na utaratibu wa alfajiri, Salim anajua, alfajiri kishamka, tukawa tunatembelea mikoa. Tumekwenda mpaka tunaingia mkoa wa kaskazini, tukapotea kwenye msitu. Sasa na yeye alikuwa anapenda sana embe mbichi zile changa changa kula zile, sijui siri gani anajua mwenyewe. Sasa katika kuzunguka, kumbe tunazunguka mle kwa mle msituni, ikafika pahala kwenye mwembe tukakaa. Akamwagiza bodyguard wake anaitwa Captain Rido, nadhani unamjua. Ambaye wewe askari wewe, hebu panda mnazi, tazama kule juu, kama ukiona bahari ndo tutakwenda hivyo hivyo. Akapanda ule bwana akasema sioni bahari. Mzee Karume akasema basi twendeni hivyo hivyo. Sasa tunakwenda tukafika katikati, tunatokezea sehemu za Dole.
Tukakutana na bwana mmoja pale, kavaa kishuka tu. Sasa huyu bwana hakumjua kama yule mzee Karume. Mzee Karume akasema, hebu tuelekeze, nataka kutokea barabarani. Yule bwana akamuuliza, kwani wewe nani? Kwa lugha ya Kishamba. Akamwambia, mimi hunijui? Sikujui. Ala, mimi ndo rais wa nchi hii. Sasa yule bwana anambia, ala, wewe ndo rais, wewe ndo Karume. Akaambia, basi na mimi naitwa Mohamed Mahmudi. Wakacheka, akamteua kwa mkuu wa wilaya hapo hapo Mohamed Mahmudi, na kishuka tu akamteua kwa mkuu wa wilaya babake Ayubu.
Babake Ayubu huyu mkuu wa mkoa
Okay.
Akatuonesha njia. Sasa tulipotokea njia, akatokea bwana mmoja alikuwa jeuri jabari kidogo, akamwambia yule, wewe unawaelekeza watu, si ndio walifanya mapinduzi, huyu Okello huyu.
Mm.
Huyo bwana anamwambia mzee Karume Okello. Sasa mzee Karume anamwambia Okello, Okello, ngoja basi. Akatizama hivi. Sasa mzee Karume alikuwa na desturi, hatoi amri ya maneno, anatoa amri ya kutizama. Akamtizama Sheikh Bakari hivi ambaye tulikuwa naye katika msafara. Yule bwana alichukuliwa juu kwa juu, hakuonekana tena. Sasa ndo nasema huko nyuma kulikuwa na aina ya utamaduni katika uongozi wa kuogopesha na kutokuogopesha. Na siri ya mzee Karume, Salim anajua. Mzee Karume kila ukimponda yeye anafurahi,
Yaani ukimkosoa.
sana,
ukimkosoa tena anafurahi kweli kweli, lakini kukosoa kwenyewe kwa heshima.
kwa heshima
Ukimkosoa hivi hivi haya. Halafu tulipotoka sasa, tulipofika mjini, akaniambia wewe mtoto wewe, mimi nilikuwa naita wewe mtoto wewe, lakini sio mtoto wa mambo mambo, wewe mtoto wewe andika.
Labda mtoto wa mjini.
Akamba andika andika, kampe yule Ahmed Yahya yule. Ahmed Yahya ndo alikuwa wa habari.
ndio mkuu wa pale.
Sasa mimi nilikuwa mjanja, mimi nilikuwa naandika kule kule shamba, naandika kule kule. Sasa tulipofika Ikulu, basi kuna yale matepu makubwa yale, nikakaa pale napiga. Sasa yale napiga kelele, ukipiga ta ta ta. Sasa akatokea jamaa mmoja, simtaji jina, akamwambia unafanya ghasia tu hapa Ikulu hapa. Nikamtizama, mimi sikumjibu, nikawa naendelea. Akaja akaichomoa ile karatasi akaichana. Sema bahati nzuri mimi sisi fani zetu tuna take notes kwanza, lakini ukiwa na experience sasa ndio unatoa moja kwa moja kwenye tape.
Mm.
Unajua nilifanya nini?
Naam.
Nilikwenda tu nikamwambia mzee Karume, tumekwenda kule, kuna mtu hapa mkubwa sana katoa kachana. Nani huyo? Mimi sikusema. Sasa katokea bwana mkubwa mmoja, Salim anamjua jirani yake, anaitwa Mzee Ramadhani, ambaye alikuwa ni kamisa.
Mchoka paka rangi yule
Sasa yule Ramadhani yeye akasema, anamwambia Karume, sikiliza, mimi nimeona huyu kijana anafanya kazi yake. Sasa hebu nitieni Ibrahim Makungu. Akaja Ibrahim Makungu basi wakati zamani mzee Karume anamtizama Ibrahim Makungu. Kumbe ile kutizama mzee Karume ndo anakupa instruction, do this. Jamaa akachukuliwa. Sasa ndo nasema nyuma huko kiutamaduni katika uendeshaji wa serikali ulikuwa kuna aina ya intimacy kama kutiwatia hofu, lakini ukiwa mkweli upate mashaka. Mimi sikupata mashaka, nilipata mashaka mara moja tu, nikatiwa ndani, nikawa nilivyotoa Salim, nikatiwa ndani kule.
ni malaini,
Na wakati ule jela kule chuo cha mafunzo alikuwa kamishna jela anaitwa jamaa mmoja anaitwa
sio babake mwana alioimba Edina wangu.
huyo kaja mwanzo yule alikuwa mtu wa Kenya.
Kilonzo.
Sasa na mimi nilikuwa kijana wakati ule mle ndani, akatoa instruction kwamba huyu msimweke kule kwa wale wanaadhibiwa kule. Nikapelekwa katika chumba peke yangu, lakini chumba kile kimetiwa maji, kilikuwa na shuka jeupe Bahati nzuri Mwenyezi Mungu mkubwa, siku ya tatu yake mzee Karume akaja jela kutembelea. Mimi akanikuta kule, akasema wewe uko huku? Ndio maana nilikuwa sikuoni kule kazini. Nikanyamaza kimya. Akamtizama Sheikh Bakari hivi, mimi nikatolewa. Kutolewa sasa wale wengine, anaambua mzee Karume fulani na fulani hayupo, fulani fulani, akaletwa mmoja huyo mzee namkumbuka, sitaji jina lake, kapigwa mpaka makovu. Mzee Karume akasema, yallah, ni makabisi sana, anawaambia ni makabisi sana, mnapiga watu namna hii. Sasa hiyo ninakueleza, nimeona kwa macho yangu kwamba sio yote yaliyofanyika kwamba kafanya Karume. Mambo mengine yanafanyika, yeye anasema Allahu Akbar, tufanye hivi, msifanye hivi. Safari moja nakumbuka, Sheikh Salim utakumbuka na yeye alitembelea Malindi kule. Sasa kule Malindi marafiki zake wote washihiri, na utashangaa tulipofika pale wale washihiri, wewe Karume nini wewe mko rais leo ndio unajidai? Na yeye anajibu kimaskhara hivyo hivyo.
Kumbe alikuwa anataniwa pia.
Na tena nakwambia, alafu alikuwa na rafiki yake mmoja anaitwa Mzee Abedi, baba yake Kinani, ni marafiki hivi. Na pale Malindi ndo senta ya pahala pake pa mazungumzo. Hao washihiri wote unaowajua wewe marafiki zake, na huwezi kuamini, lakini matendo yaliyotokea nyuma hakufanya Karume. Si unaelewa?
Na alikuwa mtu sana. Mimi alikuwa rafiki yake mkubwa babangu. Babangu mshiri pia.
Na wakati ule kamata kamata alikuwa mtu mmoja anaitwa, nadhani Sheikh Salim mtamkumbuka, Mandela.
Mandela, Mungu amrahamu.
Mungu amrahamu. Huyu wewe
ukisikia bamko ndio huyu.
Akipita ukicheka tu anakukamata anakutia ndani. Lakini mzee Karume alikuwa hajui. Safari moja ndo akawatoa wote waliokamatwa usiku na ule bwana. Sasa ndo nasema, na Sheikh Salim anajua uzuri, nchi hii Zanzibar imeanza nuksi nuksi toka nyuma, na hata ilipokuja hizi tamaduni nyingi ambazo tutazungumza baadaye.
Lakini kabla tujamia kwenye tamaduni, labda kwa muktasari, nini sababu iliyokupeleka jela?
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.